Ndugu mtazamaji, mfuatiliaji wa Kajenjere TV popote pale ulipo, uzima na afya I hope vimetawala nyumbani kwako ama kwako, na ni jambo jema sana. Lakini nikuombe usisite kuwaombea dua wale wote ambao kwa namna moja ama nyingine afya zao haziko barabara, lakini wengine wametangulia mbele za haki. Mwenyezi Mungu aweze kuwapa mapumziko mema. Hilo ni jambo muhimu kwetu sote sisi. Nikuombe uweze kusubscribe, kulike na kushare video zetu ili uwe wa kwanza kupata notification. Hapa Mr. Pimbi kupitia mitandao yangu ya kijamii inapatikana kama Mr. Pimbi. Ukija Instagram, ukija TikTok, ukija Facebook, ukija kwingine kokote inapatikana kwa jina hilo. Lakini pia unaweza ukatufollow Kajenjere TV kwenye ukurasa zetu za mitandao ya kijamii na tukapiga story zaidi na ukapata updates mbalimbali. Moja kwa moja leo nimeletewa faili zito kwelikweli la mwanamuziki Harmonize Konde Boy Konde Jeshi, na ni kawaida yangu mimi nikiona jambo lolote limehappen basi nahakikisha na mimi nakuletea, tunalijadili wote kwa pamoja. I hope umeona kivideo fulani hivi ambacho ni kama Harmonize na Kajala wako pamoja, wamewekwa huku na huku, alafu katikati kuna ua. Umeona hicho kivideo kama wametengenezwa kwa udongo hivi, sana fulani hivi ambayo very good. Mimi nimependa ile creativity na nimefurahi sana so big up kwa mtu ambaye alifanya ile creativity, amefanya vizuri sana, amefanya kitu kizuri na kikubwa. Lakini leo siko kusifia tu kwa hii creativity iliyofanyika. Leo niko kwa ajili ya kudadavua kwa nini Harmonize alikuja na hii picha na kwa nini Harmonize alikuja na hii content. Target za Harmonize zilikuwa mbili, na ubaya ama uzuri, hizo target zote zimefeli, zimegonga mwamba. Target ya kwanza ya Harmonize ni kuhamisha upepo wa Diamond uliokuwepo. Yaani ule upepo wa Diamond kwenda England kufanya show, kujaza sold out, kwenda Royal Albert Hall ku sold out, kujaza. Lakini pia akatoka pale akaenda Manchester Academy, Manchester United, akaenda pale Academy akafanya show napo sold out akajaza, akaenda Scotland kule Glasgow nako of course show haikuwa nzuri sana, ni kawaida kwa binadamu. Akatoka pale Diamond Platnumz akaenda pia New York City Marekani, Summer Jam nako ilikuwa ni kasheshe. Akafanya matukio makubwa sana. Baada ya pale akarudi tena England kwa DJ AG Online, nako akafanya kitu kikubwa sana. Sasa hiki ni kitu ambacho of course mimi namuelewa Harmonize na kwenye hili wala sina tatizo. Ukiona msanii mwenzako anachukua upepo muda wote, wewe kama msanii pia lazima uonyeshe changamoto, umuonyeshe changamoto. Sasa Harmonize lengo lake ni kutaka kuubadili ule upepo wa Diamond Platnumz kuuhamisha kwake. Na namna ambavyo Harmonize alifikiria namna ya kubadilisha ule upepo, aliona issue ya Kajala ni issue ambazo zina trend sana. Kwa hiyo akamtafuta Kajala, akampatia fedha, wakapiga picha, wakatengeneza ile cover kama umeiona, ile artwork. I think cameraman editor wetu atakuwekea utaiona. Kwa hiyo akaweka ile artwork. Baada ya kuweka ile artwork, Harmonize akaipost. Lengo ilikuwa ni kuhamisha upepo, kwa sababu Harmonize anaamini issue yoyote inayomhusisha yeye pamoja na Kajala huwa ina trend, lakini ilikuwa ndivyo sivyo. Harmonize bado akaangukia pua. Lakini target ya pili, ukiachilia mbali kubadilisha upepo wa Diamond Platnumz na show zake na nini na vitu vingi, target nyingine ya Harmonize ilikuwa ni kuhakikisha yeye alikuwa anajua anatoa wimbo mpya. Kwa hiyo lengo lake ni kuleta upepo na masikio ya wapenda mziki watege sikio kwa ajili ya muziki wake mpya ambao wanakwenda kutoa siku ya Ijumaa. Lakini imekuwa ndivyo sivyo, bado mapokezi sio makubwa sana. Nataka nikwambie kitu kimoja, ama nataka nimwambie Harmonize Konde Boy Konde Jeshi kwamba Watanzania wana hulka ama tabia moja.
Kuna muda wanaenda wanakikubali kitu inakuwa ni amazing, kila unachokifanya ni yani kwao ni amazing, kila unachokifanya yani wanakikubali na kukisupport with 100%. Lakini sisi wa Tanzania tuna tabia ya kukinai, na sio Tanzania, binadamu kwa ujumla tuna tabia ya kukinai. Kitu unakikinai. Kumradhi kidogo. Sasa iko hivi, stories za Harmonize pamoja na Kajala ni kama watu wamezikinai, wamechoka, hawataki tena kusikiliza stories za Kajala na Harmonize. Watu wanataka kusikiliza story mpya, na Harmonize anapaswa kuwa mbunifu. Yaani anapaswa kuwa mbunifu. Watu hawawezi kuwa kila siku wewe you depend on Kajala. Watu wanachoka, wanafika muda watachukulia kawaida, ndio kitu kinachoendelea sasa hizi. Wameshaanza kuchukulia kawaida stories za Harmonize pamoja na Kajala. So Harmonize, he has to change. Mbali na kuchange, Harmonize anapaswa pia kubadilika. Hizi drama of course ni nzuri na zinasaidia, lakini hizi drama huwa zinafika wapi? Tujiulize tu, kama Harmonize anazifanya hizi drama huwa zinafika wapi? Yaani ukomo wa hizi drama ni wapi? Ukomo wake ni Uganda, Rwanda, Tanzania, Burundi, Kongo. Umejitahidi kidogo, umesogea sogea hapo Msumbiji sijui, kidogo kidogo hapo Mozambiki sijui, South Africa, umemaliza. Kwa hiyo ukiangalia unaona hizi drama msaada wake ni East Africa. Sasa East Africa tunajiuliza, je, Harmonize bado soko la East Africa hajalikamata? Amelikamata. Why is he depending on drama ambazo zinaishia East Africa? Ajifunze kwa Diamond Platnumz. Diamond alikofikia alikuwa ametengeneza drama na ule msanii wa Ghana, mwanamama yule anaitwa Libianca, sijui Libianca, sijui nani yule somebody ambaye mtanikumbusha kwenye comment, alikuwa naye hata kwenye show ile reality show, yeye pamoja na Zari, na ugomvi ukawa mkubwa sana mpaka Zuchu akaingizwa kwenye huo ugomvi. Zile stories zilienda worldwide, zilienda mbali zaidi. Harmonize umeshindwa hata alichokifanya Jux. Jux kaenda kumuoa Priscilla. Ile story imekuwa ni kubwa Afrika nzima. Watu wanazungumzia Priscilla na Jux. Hata ukubwa wa Jux umeongezeka, umekuwa ni mkubwa. Why? Yale mahusiano ya Priscilla yamemsaidia. Wa Nigeria na watu wa West Africa wana support hivyo vitu, kwa sababu yule ni mtoto wa West Africa. So Harmonize anapaswa, kama anakubali kuinvest kwenye hizo drama, aende West Africa, atafute demu mkali, pisi kali, mlipe pesa, fanya naye drama, wakina Yemi Alade, wakina nani, kina Tiwa Savage, na sio lazima uende huko. Wapo hawa wadogo wadogo ambao wanaweza wakakusaidia kwenda viral zaidi ya Kajala. Watu wameshachoka habari za Kajala. Na alafu hizo habari za Kajala zinaishia wapi? Zinakupeleka wapi? Harmonize tunataka kuona wewe ukienda international. So maoni yangu mimi ni hayo, na hizo ndio zilikuwa target za Harmonize, zimefeli. Tunasubiri siku ya Ijumaa tuone Harmonize akitoa wimbo. Mimi nikuombe utufollow katika mitandao yetu ya kijamii as Kajenjere TV, Instagram, TikTok, Facebook page, lakini pia hata mimi napatikana kupitia mitandao ya kijamii. Nyuma ya kamera kuna mtu mbadi, mtu mbaya, ikala unayoiona na nyuma vitu unavyoviona mpaka vina happen, sauti kali na nini na kila kitu. Yuko ndugu yangu anaitwa Kido, ama unaweza ukamuita Kevi, anatisha sana na anafanya mabalaa makubwa. Ukiona fakti zangu nimezijaza na zimejaa kweli kweli, na ukiona nang'aa kwenye kamera, basi ujue mtu mbadi ni huyu Kevi. Shout out to you, big up my bro. Thank you very much. See you next time.
Je, harakati Tupac Makaveli, kitu cha Bobu Moshi wa Mineri, Chuga Hip Hop so singeli, RIP Makaveli, woza woza chuga moko hiyo. Tuko na Kajenjere TV. Kwa hiyo machizi, tunini hiyo TV, maelekezo ndo hiyo.